Unastahili kuabudiwa, unastahili
O Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili, hakuna kama wewe, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
wewe mfalme, unastahili Bwana, ewe Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana, unastahili wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe.
unastahili, unastahili, unastahili. Nenda mbele za Bwana, mshukuru kwa kukupa nafasi ya kwenda kwake, ya kuja kwake. Mwambie Bwana asante, wewe ndio unastahili, umenipa uzima, si tu kwa sababu niishi, lakini nikutukuze wewe, nikuhimidi wewe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa falme, umetupa siku nyingine na majira mengine kuketi mbele za uso wako. Unastahili peke yako kuabudiwa, kupewa utukufu, e Bwana. Ni wewe unayeshughulika na maisha yetu usiku na mchana. Ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe tumaini la uzima, ni wewe msaada, e Bwana, unayestahili yote kupewa utukufu, kupewa heshima, kupewa mamlaka. Ni wewe Mungu mtakatifu, e Bwana wa mabwana. Asante kwa wingi wa nguvu, asante kwa wingi wa neema, asante kwa wingi wa upendo, asante kwa kuwa unashughulika na maisha yetu. Wema wako, nguvu zako, fadhili zako, upendo wako, uaminifu wako, e Bwana, uendelee kujidhihirisha katika roho, katika mwili, katika akili. Tukuone wewe kwa viwango vipya, e Jehova Shama. Asante Bwana kwa matendo yako makuu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, ni wewe wa kuabudiwa peke yako, e Bwana. Asante kwa usiku wote, asante kwa ajili ya asubuhi na majira mengine. Tunaomba damu yako ya agano Bwana inayopita damu zote, uaminifu wako wa kipekee e Bwana ukajidhihirishe katika roho, katika mwili, katika akili, tukuone kipekee Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, tunanyenyekea kwako tukikiri uaminifu na nguvu zako kipekee, ni katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, uwe nasi, enda nasi, tuhudumie. Uweza wako, maarifa yako, mamlaka yako e Bwana yakajidhihirishe tena. Waliozuiliwa, waliowekewa uzito, vikwazo vyovyote viachie maisha yetu, tukuone wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen, amen. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba,
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
wanao tunakutukuza. E Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba,
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, pokea.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea.
E Baba, Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa. Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe.
Shangwe na iwe iwe shangwe.
Maana tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Oh, tutavalishwa taji, taji ya uzima.
Taji,
Tutavalishwa
taji,
taji ya ushindi.
Taji.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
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 Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono nasema ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Nainua mikono nasema ni Bwana.
Inua mikono yako useme ni Bwana.
Nainua mikono nasema ni
Ni Bwana leo, Ni Bwana sasa.
Bwana. Ni Bwana.
Ni Bwana leo, Ni Bwana.
Ni Bwana. Ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana.
Bwana.
Ni Bwana Yesu.
Ni Bwana.
Oh, ni Bwana.
Ni Bwana.
Ah, yeye ni Bwana.
Ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Nainua mikono nasema ni Bwana.
Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono useme ni oh, ni Bwana leo, ni Bwana.
Nainua
Ni Bwana sasa, Ni Bwana milele.
Bwana. Ni Bwana.
Oh, ni Bwana leo, Ni Bwana.
Ni Bwana. Ni Bwana.
Baba yetu Mungu Mwenyezi, tuko tayari kusikia na kutafakari neno lako. Sema nasi Kristo Mfalme Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Uketi mtu wa Mungu. Haleluya. Tumetembea kwenye sehemu ya kitabu cha Ufunuo na tumekuwa tukiangalia eneo moja siku hizi mbili, eneo la kwenye yale matukio. Labda kwa faida tu haraka haraka, mkazo wetu ulikuwa kwenye Ufunuo 1. Kama wewe ulikuwepo au kuwepo, basi kamata hilo, na bado mkazo wetu haujaondoka hapo. Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa 3, anaposema heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Maneno haya yamerudia kule mwishoni, yako kwenye sura hii ya kwanza, afu yako pia kwenye sura ya 22 kule mwishoni kabisa. Kama umeshawahi kuyaona sura ile ya 22 kule mwishoni, Biblia inaposema Ufunuo 22 mstari wa 20, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Ona haya maneno kuna sauti tatu hapo. Ya mwandishi anasema yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Yaani aliyeleta huu ujumbe ni Yesu. Sasa anasema naja upesi. Mwingine anaitikia anasema amina, na uje Bwana Yesu. Nani anasitikia? Ni Yohana kwa niaba ya kanisa, uje. Kule anasema kwenye sura ya kwanza mstari wa 3 kule mwishoni anasema kwa maana wakati u karibu. Bwana asifiwe sana. Heri ayasomaye, wanaoyasikia, wanaoyashika. Na sisi tumetamani kuyasoma, kuyasikia, kuyashika. Na anaposema maneno ya unabii wa kitabu hiki, kuna mambo yanatabiriwa. Moja ya jambo ambalo tumeangalia ni dhiki kuu, na hatujamaliza kuangalia. Lakini pia kwa nyongeza, Ni muhimu pia nikakutajia mambo ambayo yameenda kama kwa mlolongo, ambapo ninatamani kwa kwetu yapitie. Eneo la kwanza ambalo ni jambo la kwanza huku kwenye hichi kitabu, baada ya Yesu kujitambulisha kwenye sura ya kwanza kule, yeye ni Alfa na Omega, anajitaja kwa namna ya pekee, na hayo maono yalikuja Yohana akiwa kwenye kisiwa kinaitwa Patmo. Anafunuliwa jinsi kanisa itakavyokuwa na linapitia wapi na kesho ya watu wa Mungu. Sura ya pili ni habari ya makanisa yale saba, anayaeleza hali yao. Mungu anafunua hali ya kanisa, anafunua hali ya watu. Anasema ninajua mlivyo, najua mnavyoishi. Na kuna mahali anasema najua kanisa la Pergamo lipo kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Tumeshasikia hayo maneno Yesu anasema kwenye Ufunuo. Sasa anapotaja yale makanisa, anaeleza kila kanisa. Labda Mungu atatusaidia tutarudi huko, lakini natamani usikie anaposema kanisa limekaa kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Alafu kwa nini analiambia hivyo? Limekaa mahali ambapo wanaotawala, walio na nguvu, walio na mizizi, wana mambo ya sanamu. Na anasema mpaka hata watumishi wake waaminifu, anatoa mfano wa Antipa, aliuawa. Lakini anasema najua bado wewe hujakubali miungu yao. Katikati ya ulimwengu uliochafuka bado unaniheshimu. Bwana asifiwe sana. Kumbe inawezekana ukakaa na familia, ukakaa na eneo la kazi ambalo limeharibikiwa, lakini ukaendelea kumheshimu Mungu. Ukisoma hilo kanisa la Pergamo Yesu anavyolizungumza, utaona si kwamba pia lina raha, linapita kwenye mazingira magumu. Na maeneo mengi kuna watu wanaishi kama vile wamekaa Pergamo. Sasa nisiguse huko sana kwa sababu natamani turudi huko. Lakini pia tukio la pili linalotajwa hapo ni la unyakuo, tutapitia, tutarudi huko mbele huko. Lakini tukio la tatu ambao hapa nalisema ni la dhiki. Dhiki. Sasa dhiki, jana sikukueleza, dhiki hapa imegawanyika kwenye mambo mawili. Kuna dhiki ambayo Biblia inataja kama vile ya miezi 7, alafu kuna dhiki kuu. Sasa dhiki ya miezi 7 jana nilikuambia kwenye Ufunuo 6, na kama unakumbuka vizuri tuliziweka Ufunuo 6 mpaka 8 tuliweka sehemu moja kama unakumbuka. Pale ni dhiki ambayo ni dhiki, kila muhuri unapofunguliwa maafa yanatokea, utakumbuka vizuri, maafa yanatokea, maafa mbalimbali. Lakini sio dhiki kuu. Dhiki kuu inakuja kuanza kutokea kule mbele kwenye, inakuja kutokea sasa kuanzia hiyo sura ya 6, ile dhiki ile ya miezi 7 inaunganisha. Sasa hapo utakutana na sura ya 11, sura ya 7, ya 11 na kuendelea 12, utaona humo ndani utakuta yale mambo ya kugongwa namba 66. Tutarudi huko, ile chapa 66, kwamba mtu hanunui wala hauzi mpaka awe na ile chata. Sitaki kusema mifumo iliyoko ulimwenguni, lakini wale watu wanaojua maisha ya uchumi yalivyo siku hizi, unaweza ukakaa na simu yako tu, simu tu, unaweza kukaa na simu, una hela sehemu fulani au ni eneo fulani. Sitaki kusema hiyo mifumo, lakini una hela, uendi kazini, uendi kwenye biashara, umekaa tu na simu. Baada ya siku hata siku mbili ukashangaa ukapata hata 500,000, 600,000, umekaa tu. Yaani itafika hatua hizi shilingi za mfukoni utembei nazo. Sasa hivi mtu anaweza akatembea na kadi, si ndio? Anatembea na kadi yake, anatembea na simu yake na hela. Hana hata shilingi moja, lakini anaweka, atanunua nini, ataendelea na maisha. Sasa anaposema 66, mifumo yote itakuwa inafuatiliwa. Umenunua nini, unafanya nini? Wanaweza kuamua ununue wanavyotaka wao. Lengo ulimwengu ufike hatua uweze kuendeshwa. Kwa mfano wakuambia tunakupiga chanjo. Mtu mmoja Uganda huko, kama mmeangalia kwenye mtandao, alikuwa anazungumza juu ya chanjo. Nenda fuatilia utajua chanjo gani alizokuwa anazungumza. Huyo mtu anazungumza ni daktari bingwa wa mabingwa kabisa, lakini pia ndani yake ni mtu wa Mungu kabisa. Akaamua kusema juu ya chanjo.
Zinazotembea ulimwenguni. Akasema chanjo hii, akaitaja, akataja chanjo hii, akataja madhara yaliyoko ndani ya zile chanjo, alafu jinsi zinavyopewa nguvu. Akasema kesho yake inakuwaje ya zile chanjo. Sasa mahali pengine umeshasikia huko huko na huko, watu wakisema chanjo, watu siku hizi watu hawakimbilii, wanastuka kwanza. Fuatilia huko mitandao mahali na mahali. Lakini nachotaka nikueleze kwamba kuna namna ambavyo kuna vitu vinafanyika vifike hatua watu wote wafuatiliwe, wawekwe, wafahamike, uko wapi, unafanya nini. Si unajua hata hizi simu tulizo nazo, simu hii kuna mtu anaweza akupigia halo, hata asikuulize uko wapi, akajua uko wapi. Ndio maana wengine unakuta wanaenda wanaendelea, lakini simu zao bado zile za zamani. Kwa nini? Mwingine anasema ah. Lakini huwezi kukimbia kwa akili zako tu kawa salama. Jifunze kukaa pamoja na Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata mifumo iharibike, ulimwengu ushikilie mifumo kiasi gani, lakini ukiwa pamoja na Yesu, yeye atakupa njia ya kuingia na kutoka. Haleluya. Akili zako usizitegemee zenyewe. Sasa tunapotazama habari ya dhiki kuu, nilikwambia tukiitaja hiyo dhiki kuu ni mateso makali, nilikueleza ni mahangaiko ya watu wanapita watu. Angalia sura ya 12, angalia sura ya 11, angalia sura ya 13. Lakini pia kuna sababu kadhaa. Huko ndani kwenye dhiki kuu kuna kujaribiwa kwa imani. Watu wanaomwamini Mungu nao watapita kwenye kiwango kikubwa cha majaribu. Lengo mojawapo ni kuthibitisha imani yao kwa Mungu. Kwenye Petro wa kwanza sura ya 6, Petro wa kwanza, samahani, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Anasema hivi, imani itajaribiwa kama kwa moto. Hili neno sijawahi kulitafakari, labda au hujawahi kulitafakari. Anasema imani itajaribiwa kama kwa moto. Unajua kuna kujaribiwa, tunapitia majaribu bwana. Mtu anaeleza majaribu yake. Lakini hapa kiwango cha majaribu anasema ni kama kwa moto. Yaani moto kujaribiwa manake ita prove, itapitia imani, alafu seme huyu ana imani. Kuna mtu ameguswa tu anasema mimi si imbi, mimi siji kanisani, mimi nachagua napoenda kusali. Kaguswa. Lakini kujaribiwa kama kwa moto, wapendwa wangu, picha ambayo tunaiunganisha hapa, tuunganishe na mazingira ambayo unaweza ukafika mpaka ukajiuliza, hivi Yesu yupo au hayupo? Sio kipindi chepesi. Kimeunganishwa hapa na kutafakari nyakati hizo ngumu. Bwana asifiwe sana. Hivi umesha kufikiri Paulo alivyojaribiwa? Anavuliwa nguo, mwanaume mzima, mtu msomi aliyesafiri nchi mbalimbali, ameacha maisha yake ya kulipwa hela akitumikia Ufarisayo, amekuja amemkiri Yesu, anavuliwa nguo, anatembezwa masokoni, anafungwa mikono, anaburutwa, alafu anasema nimepita majaribu. Alafu tulinganishe na tunaopita sisi. Anapigwa.
Sasa dhiki kuu ni mapito kuliko haya tunaweza kuyataja hapa. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie kanisa. Lengo ni kile ulichonacho, unacho. Mtu mmoja akasema kuna Wakristo wengi sio Wakristo. Nikamuuliza unamaanisha nini? Kuna Wakristo wengi sio Wakristo? Akasema angalia changamoto wanazopitia, hata Yesu hawamuonyeshi kabisa kabisa. Yaani mtu anapitia changamoto, ukimuuliza kwa nini. Mtu mmoja alikuja mahali fulani hivi, sasa Mungu sio wewe ndugu, wala sio wewe, amemjalia ana vipawa vingi, ana uwezo mkubwa. Sasa nikawa tunaongea naye, nikamwambia huu uwezo ulionao unautumiaje? Anasema, nikamuuliza umeupataje? Anasema Mungu bwana, sio unajua Mungu, of course Mungu. Nikamwambia unautumiaje? Anasema tupatane. Yaani ananiambia mimi tupatane ule uwezo wake. Nikamwambia basi nakuachia. Sasa basi anabaki nao tu. Nikamwambia unajua kuna wakati wa kuulizwa na Mungu juu ya kitu ulichopewa. Anasema yaani mtu anafika hatua anasema wakinikwaza naacha, kwa amebaki nacho. Uwezo wake hayuko tayari kufanyia kazi ili ulete matunda. Yesu anasema nimewaweka mzae matunda. Sasa ndani ya dhiki kuu, wapendwa, kila kilichoko ndani yetu, kwa mfano sasa nisemee huyo, Mungu ameweka vitu ndani yake. Sasa anapopita kwenye mazingira ya jinsia, unajua huyu kweli yuko kanisani Mkristo, lakini sio Mkristo. Mkristo anajitoa kama Yesu alivyolipenda kanisa akajitoa. Tumepungukiwa na Wakristo kiasi kwamba mtu wa Mungu unajiuliza, hivi tukipita kwenye mazingira haya ya dhiki, nini kitaonekana katika mioyo yetu? Bwana atujalie, Bwana atusaidie, atujuae, atuimarishaye kila leo, ili hata nyakati ngumu tuweze kusimama. Amen. Kwa hiyo ndani ya dhiki hii nimesema inafungua, inataka kumpata Mungu ndani yake, atapata watu waaminifu. Kama utakumbuka kuna watu tulisema, anasema waliotoka katika ile dhiki kuu, hao ni wakina nani? Hao waliovaa mavazi meupe ni wakina nani? Hao ataambiwa Yohana kwamba ni wale waliotoka katika dhiki kuu, wameshinda hao. Kumbe vazi hatulipati kirahisi, kuna kushinda. Amen, kuna kushinda. Yesu si nuru halisi tu, kuna maisha ambayo kama mwanadamu aliyapita, lakini ameacha mbingu, ameacha enzi kwa ajili yetu. Mungu ndio maana amemuinua sana. Unataka kuinuliwa sana, kuna mazingira ya kupita. Lakini pia dhiki kuu lengo lake au dhima yake nyingine inafichua hali ya mioyo ya upendo wa Mungu, hali ya mioyo yetu, lakini pia upendo wa Mungu kwetu. Nitakupa mfano. Inafichua hali ya mioyo yetu. Nilikwambia kama utakumbuka, tukipita kwenye mazingira ya Biblia inasema kuna wengine watamtukana Mungu, watamdhihaki Mungu. Labda huwezi kuelewa huo msamiati vizuri. Kwa mfano mtu anakwambia njoo nitakupa kazi, afu umeosha vyombo kila siku, afu anakwambia, anakuja aibu, anasema ondoka. Anambia kama ulikuwa una hiyo kazi songeniacha tu, shenzi wewe, achana na mimi. Hujawahi kuona hayo? Sasa unasema ndio moyo wako. Kwa hiyo dhiki ile itafichua mioyo ya watu. Yukoje? Hata sisi, hata wewe, kuna mahali ukivurugwa moyo wako tunauona. Sasa ukikaa na Yesu, hata ukipitisha kwenye mazingira magumu, moyo wako utaonekana una Yesu. Na pia ndani yake tutaona upendo wa Mungu. Kwa mfano kwenye Mathayo 7:21, nisome Mathayo sura ile ya 7 mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasemaje? Linasema hivi, Mathayo 7:21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye ni mbinguni. Hapo anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia. Kwa hiyo kuna kusema hapa na huku ndani. Mungu hataki kuambiwa tu, anataka na huku ndani aone.
Hilo ni neno jema. Lakini pia dhiki kuu ndani yake kuna azma ya kutangaza hukumu, hukumu ya Mungu, hukumu ya kweli, ya haki ya Mungu, uamuzi wa Mungu juu ya mambo ya watu na maisha yao. Na ndani yake inatangaza hukumu ya Mungu hata kwa adui anayelitesa au aliyelitesa kanisa. Hii ni hukumu ya Mungu dhidi ya uovu. Mungu anatangaza adhabu kali. Kwa mfano Ufunuo 11 mstari wa 18, Ufunuo 11 mstari wa 18, Ufunuo 11 mstari wa 18. Utagundua hicho kitu kwenye Ufunuo 11 mstari ule wa 18. Nitasoma hapo kwenye mstari hiyo. Ufunuo 11 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na matakatifu na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wa kuwaharibu hao waiharibuo nchi. Anasema huo ni wakati watapita watu kwenye mapito, alafu baada ya hayo mapito ndio wakati huo unakuja, kuna wanaohukumiwa na watakatifu, manabii, watu waliosimama na wewe Mungu, na kuna watu ambao wanaiharibu nchi. Sio tu waharibu mazingira, wanaoharibu nchi, wanaoyafanya ni kinyume na nchi waliopewa, ofisi, familia, maeneo. Heshima ya Mungu haionekani. Kuna concert, hii concert ya nini? Ni uchafu mtupu. Kuna nyumba zimefungwa mahali, zimeombewa mpaka vibali. Huko ni uchafu unafanyika huko. Anasema hao wanaharibu nchi. Kama utakumbuka nilikutajia jambo la Babeli mkuu ambaye anadanganya ulimwengu. Yaani yeye kazi yake ni kuhakikisha vitu vinaharibika na uzazi wa watu unaharibika. Tukisimama mbele za Bwana za hukumu, utashangaa hata mashirika yanayoonekana ni ya misaada wakati mwingine yalikuwa yanaharibu nchi. Yaani shetani ameingia kwa sura mbalimbali, anafanya kazi. Na Mungu atujalie kujua kwamba iko hukumu kuu. Lakini jambo lingine ni kujenga kiwango cha mwisho wa nyakati. Yaani Mungu anaonyesha huu ni mwisho wa nyakati. Yaani dhiki kuu maana yake watu tumepita huko mwisho wa nyakati hizo. Analeta ile dhiki kuonyesha kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu ule aliokusudia na kuiachilia neema, neema imefungwa. Watu wanapita kwenye dhiki. Mungu anasema huu ndio mwisho wa nyakati. Nikutajia kidogo tu jambo la mauti ya kwanza, mauti ya pili, tutaangalia huko mbele. Lakini ndani yake wakati umefungwa. Ndani yake tunafunga wakati, tunafungua wakati wa sasa wa kujiandaa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo hiyo pia ni jambo lingine, dhiki kuu inasimama kuashiria nini? Mwisho wa nyakati. Ufunuo 19 mstari ule wa 11 mpaka wa 19, 16. Nitasoma maneno hayo kabla ya kuingia kipengele cha mwisho, tuingie kuomba. Ufunuo 19 mstari ule wa 11 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, yani malaika manake, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Haleluya! Unafikiri huyo ni nani? Bwana asifiwe sana. Na ukisoma hayo maneno unasikia furaha, unajua huyo ni Bwana wangu. Amen. Huyo vazi lake limeandikwa. Ona farasi, ona hao wanaomjia, ona hao ambao anahukumu kwa kinywa chake. Upanga utatoka kwenye kinywa chake, ni neno. Akitamka neno hivi nyakati hizo, Yesu akitamka neno ni neno, lakini unaona upanga unakata cha. Ona atakavyokuja kwa jinsi ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Mungu akujalie usikose mbingu. Haleluya. Mhubiri mmoja mahali fulani akawa anasema, mimi mambo ya mbinguni sihubiri mimi. Mambo ya mbinguni mimi. Yeye anashughulika na mambo mengine. Hebu jishughulishe na mambo ya mbinguni. Amen. Usiache. Yaani katika yote Mungu aliyoyafanya, moja kubwa nalo ni hakika, ni habari ya wewe kuingia mbinguni. Kwa usiishi hata siku moja mbili ikapita hujasikia habari za mbinguni. Kama unaweza mtu akwambia tufanye biashara afu akwambia mimi nitapata nini? Unaweza. Kumbe kila biashara unataka uulize utapata nini? Kwa nini kila mahubiri na mafundisho usiulize mbinguni naingia hapo? Kwa nini unaacha? Kwa nini unasahau? Unafurahia tu vitu vya duniani, saa ingine unasahau safari ya mbinguni. Muhimu sana mtu wa Mungu. Jambo la mwisho kwenye eneo hilo. Kwa nini dhiki kuu? Mungu analenga au tunajifunza kusafisha na kuimarisha maisha yetu au kuimarisha kanisa. Tunajifunza habari hizi ili kusafisha maisha yetu na kujiimarisha. Na sisi kama jumla, jumuiya, familia tujisafishe. Yaani hizi habari ni muhimu sana, zinakusaidia wewe ujipange upya, uweke vizuri mambo yako na Mungu. Amen. Ni kipindi cha kinachotoa nafasi kwa kanisa kujisafisha, kupaa tena, kusonga mbele tena, kuangalia imani tukoje, kutafuta msamaha wa kiroho kwa kumaanisha kuangalia maisha yetu tunavyoishi. Kwa mfano Ufunuo 3:19, nisome hapo tunapoenda kumaliza. Hebu soma pamoja na mimi, tusome wote Ufunuo 3:19. Ufunuo 3:19 inalenga hata sisi tulio kanisani, kanisani kabisa, kwa maana ya madhehebu na majengo, kuona hivi tunamfanyia nini Mungu. Tuko kwenye barabara. Ufunuo 3:19. Wengi tunasaidia waokoke, wafunguliwe, wamuone Mungu. Ufunuo 3:19 anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Mstari unaofuata, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti akifungua mlango, Yesu anasema ataingia. Umeona hiyo mistari, tafsiri yake ni nini? Mungu anaita yeye anayewapenda kanisa, anawakemea, anawaonya, mnaendaje? Alafu anataka watu watubu, wageuke njia zao, wamrudie Mungu, waanze kufanya vitu kwa ajili ya Mungu. Alafu anasema tena, nasimama mlangoni, niko karibu, niko karibu. Bwana asifiwe. Tutaangalia mengi huko. Amen. Itoshe kwa sasa, lakini natamani tena tuchukuane. Nenda fuatilia, Mungu atanisaidia kwa sababu nimeweka haya mambo niyakusanye nikupatie. Lakini pia wiki ijayo tuangalie unyakuo. Mambo ni mengi. Tutaangalia unyakuo kidogo na vita vya Armageddon ya vinavyosoma kwenye Biblia, lakini tutaangalia unyakuo ili Isije ikawa tunasikiliza neno la Mungu, Mungu akanyakua, alafu sisi tukashindwa kunyakuliwa. Kwa nini? Kwa sababu sio wote ambao ukikuta ofisini wanafanya kazi pale ofisini, bosi akija anamwambia kila mtu excellent. Kuna mtu yupo tu anafanya fujo pale, anahangaika hangaika tu, hakuna alichokifanya. Bosi akija ndio anajishtuka shtuka kufanya kazi. Lakini kuna vile Mungu bosi anavyosema, anapita anasema hivi, nilikutuma hiki, umefanya hivi, tena umezidi, hongera. Kama wale aliowapa talanta, kila mtu alipewa, lakini yule mwingine alienda akaficha. Wote walikuwa nazo talanta zao, lakini bosi alifurahia wale waliozalisha. Tafsiri yake nini nataka kueleza? Unaweza ukawa unasikiliza habari za Mungu, lakini zile habari ni habari za kufurahisha ulimwenguni hapa tu. Yesu akija anasema sikujui, sikukujua. Unashangaa, hukunijua mimi vipi? Mbona nilikuwa nasikiza habari zako, nilikuwa ni mtumishi. Kumbe ni mtumishi, ulikuwa nje ya saa. Na mimi ninatumaini ninapotafakari maneno ya Mungu, naona watu wengi tuko kanisani, lakini tusipojipanga tunaweza kuwa tuko kanisani tukaikosa mbingu. Ndio maana Yesu anasema makahaba watawatangulia. Kwa nini watawatangulia na sisi tumo kanisani? Kuna namna wakikamata lile neno makahaba wanaondoka na Yesu. Kuna namna sisi tunaweza tukakamata tusiondoke naye. Kwa ni muhimu, mbali ya kusikiliza, kumbuka heri ayasomaye, ayasikiaye na ayashikaye. Kwa nini? Wakati umekaribia. Bwana asifiwe sana. Hebu sema, Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Nijalie e Bwana, ninyenyekee kwako, nishuke kwako, nikutukuze wewe. Ninafungua moyo wangu, unisamehe Bwana, unioshe, nisikose mbingu. Nisaidie e Mungu kwenye mienendo yoyote, changamoto mbalimbali ninazopitia, nisikukose katika jina la Yesu. Damu yako inenayo mema inenee mema Bwana. Roho Mtakatifu, shuhudia na roho yangu kwamba mimi ni mali yako kila wakati, kila saa, nisitoke kwenye mstari. Nisaidie e Bwana kukaa kwenye neno, kulitii, kutembea na majira na shauri lako la mbinguni, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wema wako uende nami. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kunipenda upeo, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, na siku hii nyingine, uweza wako, mamlaka yako, dhihirisho wako uende nami katika jina la Yesu. Asante kwa wokovu, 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 asante kwa damu iliyomwagika msalabani, asante kwa kuninunua. Asante Yesu kwa kuwa umesema imani yangu ina thamani kuliko dhahabu inayopotea. E Bwana, nijalie nisikuache, nijalie kuishi maisha ya toba, ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Nisikose siku ile kukuona milele mbinguni, familia yangu isikose katika jina la Yesu. Nijalie kuambia wengine ukuu wako, uweza wako katika jina la Yesu. Mungu, ninakusihi, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, nijalie kukupendeza, nijalie kukupendeza, nijalie kukupendeza, nijalie kukupendeza, nijalie kukupendeza, nikutafute wewe, nikae na wewe. Nijalie Bwana, nijalie Bwana, nijalie Mfalme, nijalie Mungu. Dhiki ni nyingi, vurugu ni nyingi, nijalie kukupendeza, nijalie Bwana, nijalie kukutumikia, nijalie kukaa na wewe e Bwana. Mungu mwaminifu, ninakuja mbele za uso wako. Mimi bila wewe siwezi e Bwana, hatuwezi e Mfalme. E Mungu, nyakati bila wewe ni bure. Tujalie Bwana kukupendeza, wema wako, fadhili zako, ukuu wako, upendo wako, uaminifu wako utembee nasi Bwana. Tujalie e Mungu, tusikuache mahali ambapo tumelegea, mahali ambapo tumerudi nyuma. Bwana, tutakase katika wito huu mkuu unaotaka watu wakujie wewe e Bwana. Mungu, tujalie kutoka gizani na kukaa nuruni katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu Mwenyezi, tunajikabidhi mikononi mwako. Ikawe ni siku na majira ya kuongozwa, ya kushikwa, ya kuelekezwa na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu na heshima, Mungu Mwenyezi, wewe uliye mtakatifu. Baba, upokee mioyo yetu, maisha yetu, tunajiachilia kwako. Amen. Mungu wa mbinguni, yeye anayebariki watu wake, akubariki. Bwana akubariki na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi karibu kwa sadaka. Leo tunahitimisha kwa maana ya wiki. Sikia kumshukuru Mungu. Sio mara kwa mara tunajifunza vitu vya jinsia, lakini sikia kumshukuru Mungu. Na wewe unayefuatilia, basi ni wakati wa kumshukuru Mungu. Kama ukupata bahasha yako ya sadaka, ziko bahasha hapa karibu. Tumshukuru Mungu, mwambie Bwana. Hatumpi Mungu sadaka ili tuingie mbinguni. Tunampa kumshukuru, kumtukuza atupaye vyote. Na kama ulikuja mpa Yesu Kristo maisha yako, unaposikia somo hili, hebu mpe Yesu Kristo maisha. Tengeneza maisha yako vizuri. Ndio. Hakuna mwingine tena. Kumbuka leo kuna mkesha, si ndio wapendwa? Kuna mkesha, usikose. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna anayeweza kama Baba.